Nilianza jana mafundisho haya mpendwa, juu ya divine intervention, and I want to thank God even for those who came for the evening service at the church yesterday evening. We had a very powerful moment at the church, and I want to thank God. I want to thank God. I want to thank God. Please plan to attend the services, plan to be in church, plan to come to church. Kila kitu ni mpango, vile unavyopanga ya kwamba nitaenda kazini, plan also that this Sunday I have today, I have Friday, I have Saturday to prepare myself, but on Sunday I want to be in church. I want you to know ya kwamba there is power when God intervenes. That is what I'm teaching, ya kwamba there is something that is called divine intervention. Kuna wakati ambao Mungu hutembelea watu. Nilisema jana, Mungu hawezi kukutembelea ukabaki vile ulivyo. Mungu hawezi kutembea mahali pakabaki vile palivyokuwa. I pray in the name of Jesus as I take these teachings, kuna watu watakuwa wanapokea experiences ambazo sio za kawaida. Kuna watu watakuwa wanapokea kutembelewa na Mungu ambao sio kwa kawaida. Kuna hali ambazo Mungu akipita hivi tu mambo inabadilika. And I am believing God in the name of Jesus, may somebody receive a divine visitation. Hata ninapofundisha masomo haya, kuwe na mtu atakayeamini, and may you receive divine interventions. So jana nilianza kwa kuweka utangulizi of God's visitation, na nikasema ya kwamba leo nitaanza kuingia katika kuangalia what is pins ama ni nini husababisha Mungu akatembelea watu wake. These are some of the things we shall be looking at, na baadaye tutakuja kuangalia pia result ya mtu aliyetembelewa na Mungu. But I want to first of all for us to deal with some things. I could call them catalysts of divine interventions. Oh yes, what triggers God to visit his people? What triggers heavens to be open that God will visit his people? Ni nini hiyo hufanya? We will look at a few things and a few examples in the Bible, kwa sababu haja yangu mpendwa ni kujenga imani yako upate kuamini ya kwamba God can intervene in your situation. God can intervene. Number one catalyst that I love so much is prayer. Mimi ninajua ya kwamba mbingu hufunguka kwa sababu ya maombi. Mimi najua ya kwamba Mungu hushuka kwa watu wake kwa sababu ya maombi. I want us to read a few scriptures here, na Mungu atatusaidia in Matendo ya Mitume ama the Acts of Apostles chapter number 12. I want us to read a few verses here. Ni kuonyeshe jinsi ambavyo maisha ya maombi yanaweza kufanya mbingu zifunguke. Yanaweza kufanya Mungu ashuke kutoka mbinguni kwa sababu ya mtu. Yanaweza kufanya Mungu afanye jambo ambalo hakuhitaji mkono wa mwanadamu. Oh my God. Kuna vitu ambavyo mpendwa Mungu hufanya yeye mwenyewe. Kuna vitu ambavyo Mungu akiingilia, hata wanadamu wasimame kinyume naye, wanaona huu ni mkono wa Jehova. In Acts chapter number 12 verse number 1, maandiko inasema, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde katika akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata.
Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza, nataka tuangalie hiyo mstari vizuri mpendwa. Walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, na mara malaika akamwacha. Oh yes. Nataka uangalie mstari wa 6 ambao unasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa. Alafu uangalie mstari wa 10 ambao unasema na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Haleluya. Nataka mpendwa nikuonyeshe leo vile ambavyo maombi inaweza kufanya Mungu akaingilia hali, akaingilia mahali ambapo wanadamu walikuwa na mipango yao. Mwanadamu kuna vile anajua ndivyo inavyostahili kufanyika. Mwanadamu kuna njia ambayo anajua ndio hii jambo lifanyike, kunastahili kuwa na step 1, step 2 na step 3. Mwanadamu anajua ndio haya mambo yatimie, kuna process ambayo inastahili kufuatwa. Mwanadamu anajua ya kwamba ndio mtu afike level fulani, kuna kiwango cha kwanza, cha pili, cha tatu ambacho ni sharti akipitie. Lakini mpendwa, nataka utazame maandiko haya. Biblia inasema wakati ambao kanisa lilianza kukua, Herode alikasirika. Maana hupenda kuambia watu ya kwamba kila wakati Mungu akianza kukuinua, tarajia ya kwamba kuna maherode ambao watakasirika. I like saying this in the church. Every favor will cause fever. I say every favor will cause some fever somewhere. When God begins to show you favor, there is somebody who catches fever somewhere. Kuna mtu ambaye atakasirika, kuna watu wataanza kukudefine, kuna watu wataanza kuelezea, wanajua ni kwa nini umeanza kuinuka. Wengine watasema umepata kisponsor, wengine watasema wewe umekuwa devil worshipper, wengine watadefine mambo mengi. Watu wako na mambo ya kuongea kwa sababu you can never shut the mouths of people. You can never stop people from talking. And I want to say this, brothers and sisters, every time the hand of God is upon you, you can expect that demons will rise. You can expect wakati biashara yako imeanza kuinuka, you can expect some reactions from somewhere. You cannot serve God. I'm in the studies of the book of the First Thessalonians, na niliona Paulo akiandikia kanisa la Wathesalonike akawaambia ya kwamba our suffering, yale ambayo tunayoyapitia, we understand for this, it is part of us. Tunajua as long as tunahubiri injili, kuna watu ambao mateso watainua kinyume nasi. Wapendwa, nataka uelewe ya kwamba Herode hakuwa na shinda wakati hakukuwa na kitu kinaendelea. But the moment the church began to rise, his anger also began to rise. Na maandiko inasema ya kwamba alichukua James akamnyonga. Aha, alichukua James akamnyonga. Na kweli watu wakaona aya, James amenyongwa. Maandiko inasema kuna watu walifurahi. Hey, kuna watu walishangilia ya kwamba James amekufa. Kuna watu walipiga makofi wakasema James ameisha. Kuna mahali ametuzuia, lakini sasa amekufa. James, watu wakapiga makofi. Tulidhani watu watasikia vibaya ya kwamba James ambaye ni mhubiri sasa amenyongwa na Herode.
Kwani unafikiria ya kwamba kila mmoja atasikia vibaya ya kwamba kuna biashara ya mtu imefungwa? Usidhani ni kila mmoja atasikia vibaya ya kwamba dada ndoa yako imevunjika. Usidhani ni kila mmoja atasikia vibaya dada ya kwamba maisha yako haijakuwa sawa. Kuna watu walishangilia walipoona James ameuawa. Mpendwa, usirudi nyuma. Usidhani ni kila mmoja atasikia vibaya ya kwamba umebackslide. Hata ukibackslide kuna watu watasema sawa, akienda jehanamu si aende, akikufa si akufe. Yaani watu wana maneno mpendwa. Ndio maana lazima ushikilie imani. Siku moja tutamuona Yesu uso kwa uso. Tunasimama mpaka mwisho. I want you to declare, mimi nitasimama mpaka mwisho. Lazima siku moja nimuone Yesu, huyu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yangu, huyu alinipenda wakati nilikuwa mwenye dhambi, huyu ambaye alikataliwa kwa ajili yangu, huyu ambaye alitukanwa kwa sababu yangu, huyu alivumilia mateso ya Wayahudi na mateso ya Wayunani kwa sababu yangu mimi, huyu ambaye alibeba dhambi zangu akaenda msalabani, akakufa msalabani, na akiwa pale akasema yote imekwisha. Lazima nitamuona Yesu siku moja. Nimekataa vikwazo kunizuia, nimekataa vikwazo barabarani kunizuia. Lazima siku moja nimuone Yesu. Sio utajiri wala umaskini utanizuia kumuona Yesu. Lazima siku moja nitamuona Yesu uso kwa uso, na nitaona mikono yake iliyopigwa misumari. Kuna wimbo napenda sana ya kwamba nikifika kule nataka kumuona Mwokozi wangu kwanza, nataka nimuone Yesu wangu kwanza. Hey, yule ambaye alikunywa maji machungu kwa sababu yangu, yule ambaye alijaribiwa na shetani kwa sababu yangu, yule ambaye aliweka maisha yake chini kwa sababu yangu, yule ambaye alifanyika maskini ili mimi niwe tajiri, yule ambaye alibeba dhambi zangu na magonjwa yangu akaenda nayo Kalvari. Siku moja nataka nimuone Yesu. Pendwa, mimi sitarudi nyuma. Najua ya kwamba mpendwa, hata wewe unaimba wimbo mmoja na mimi. Lazima tutamuona Yesu. Lazima tumalize safari salama. Lazima tupige vita vizuri vya imani na tumalize safari salama. Hata wewe ambaye haujaokoka, hata wewe ambaye hujajuana na Yesu, nataka nikukaribisha katika kazi hii, katika wito huu, katika kundi hili la Yesu, ya kwamba hata wewe mpendwa, wakati ungalipo tu mwenye dhambi hivyo, Yesu alikufa msalabani ili kwamba wewe usiangamie, bali siku moja tukamuona Yesu uso kwa uso. Siku moja tukaingie mbinguni. Siku moja tutabadilishwa miili hii. Siku moja tutageuzwa. Waliolala katika Bwana watasikia tarumbeta na watainuka. Na maandiko inasema sisi tutakaokuwa hai tutabadilishwa tufanane na Yesu na tutapaa na Yesu mbinguni. Maandiko inasema wale waliokufa katika dhambi wataachwa wamelala, wataachwa katikati ya wafu, lakini waliolala katika Kristo watainuliwa, watabadilishwa na tutapaa, tutamuona Yesu, tutavikwa taji kule mbinguni. My God, how beautiful shall it be, ya kwamba tutavikwa taji za uzima wa milele. Kila mmoja atalipwa kulingana na kazi yake. Kila mmoja atalipwa kulingana na matendo yake. Na maandiko inasema baada ya miaka 7 tutarudi, tutatawala dunia hii pamoja na Kristo Yesu. Itakuwa imebadilishwa, itakuwa imegeuzwa. Mimi nataka kurudi nikiwa mtawala. My God, mimi nataka kurudi nikiwa mtawala. And the Bible And we shall reign. We shall reign with Christ forever. Oh, hallelujah. Pendo, usikubali kurudi nyuma. Kuna mtu akikuona jehanamu atacheka, aseme nilikuwa najua haka kataenda jehanamu, nilikuwa ninajua haka hakawezi kufika mbinguni. Pendwa, usirudi nyuma. Hata Herode ainuke namna gani, usirudi nyuma, usitazame nyuma. Kumbuka mke wa Lutu anatembea kuelekea mahali palipo salama, lakini akaangalia nyuma. Usirudi nyuma dada. Mateso tunayopitia leo, maandiko inatuambia haiwezi linganishwa na utukufu utakaodhihirishwa kwetu. Usirudi nyuma mpendwa, tunakaza mwendo, tutamaliza salama in the name of Jesus Christ. Wakati Yakobo alikufa, Herode alifurahi, watu wakafurahi. Maandiko inasema alipoona watu wamefurahi, Herode alinyosha mkono wake akachukua pia Petero akamweka ndani, akasema vile walifurahi wakati nilinyonga James, ndivyo watafurahi zaidi wakisikia Petero naye amekufa. Maandiko inaniambia wakachukua Petero wakamweka ndani ya gereza. Lakini neno ninalopenda pale sana ni kwamba kanisa, oh my God, kanisa waliendelea kuomba, kanisa wakaomba. Prayer was made without the ceasing of the church unto God for him. I came here today to speak about prayer as a catalyst for divine intervention. Prayer is a catalyst for divine intervention. Wakati walisikia Petro amewekwa ndani, wakasema hapana, tuliona ya James ya Peter hatutanyamaza. Wakaita mbinguni, wakaanza kuitana mbinguni. Maandiko inasema Peter akiwa gerezani, the church went into prayer. The church went into prayer. I came to tell you my sister, hiyo biashara ikiwa gerezani, may you go to prayer. Unaniambia askofu, ndoa yangu inakaa kama ni jela. I came to tell you, get into prayer. Unaniambia askofu, mimi watoto wangu wanakaa kama wako jela. I came here to tell you, go into prayer. Unaniambia askofu, mimi mwili wangu unakaa kama uko jela kwa magonjwa. I came to say to somebody, get into prayer. Unaniambia askofu, huduma yangu inakaa kama iko jela, haisongi haiendelei. I came to tell somebody today, get into prayer. Prayer is a catalyst for divine intervention. Maandiko inasema walipoweka Petro ndani, watu walienda kuomba. Watu walienda kuomba. Shida ni kwamba watu wengi wakisikia Peter yuko jela hawaendi kuomba. Kazi ikianza kuharibika, badala ya uombe unaanza kutafuta nani atanionea, nani atanitabiria, ni wapi nitafanya hii na hii. Wapendwa, nimetumwa ujuzi nikuambie, go into prayer, get into prayer. Walijua hii shida sio kidogo, wakaenda kwa maombi. When trouble comes your way, where do you go? Where do you go? Niko hapa nikuambie mpendwa, kuna matatizo baba yako hawezi, kuna matatizo mama yako hawezi, kuna matatizo pastor wako hawezi, kuna mambo mume wako hawezi. I came to tell you today, get into prayer. Hey, the Bible saying that pray without ceasing. Wakati wa matatizo, pray. The Bible saying that is anyone afflicted, let him pray. Ah, my Father, my God, let him pray. Let him pray. Kwa sababu gani? Maombi hufungua mbingu. Maombi Fungua mbingu. Uliza Danieli alijua hali waliokuwa ndani yake. Only by divine intervention ndio ingeweza kuwatoa kule Babylon. Watu wamekaa Babylon, wamezoea Babylon, lakini Danieli aliposoma kitabu cha Jeremiah akaona in Daniel chapter 9, maandiko inasema alisoma kitabu cha Jeremiah chapter number 25 of Jeremiah, akaona mahali ambapo iliandikwa ya kwamba tutakaa Babiloni miaka 70 na miaka ikiisha 70 we shall go back home. And then Daniel got into prayer. I came here to tell you, Elizabeth alikaa bila mtoto. In Luke chapter number 1, Zechariah went into prayer for the sake of his wife. I am here to tell you, wakati malaika walishuka wakasema tunaenda kuangamiza Sodom na Gomora. In Genesis chapter 18, Abrahamu alijua maombi inaweza kumuokoa Lutu. Ibrahimu alijua maombi inaweza kuokoa Lutu. Niko hapa nikuambie mpendwa, maombi inaweza okoa hiyo jamii. Maombi inaweza fanya malaika ashuke kutoka mbinguni kwa ajili ya baba yako. Malaika ashuke kutoka mbinguni kwa ajili ya kazi yako. Maandiko inasema katika Psalms 18, Daudi anaomba, anasema nilikuwa katika shida, niliteseka, nilifinyiliwa, nikamuita Mungu. Na Daudi anaiweka vizuri ya kwamba Mungu alirarua mawingu. Hey, my God, Mungu alirarua mawingu ili kwamba akashuke akuje kunisaidia. Kuna mtu naambia leo, enda katika maombi. Mungu urarua mbingu, anashuka kwa ajili ya watu wake. Mungu urarua mbingu, anashuka kwa ajili ya watu wake. Wapendwa, niko hapa nikwambie, Isaka alipoona mke wake hapati watoto, the Bible said Isaac prayed for his wife Rebecca. He prayed concerning his wife. There is a God in heaven ambaye hushuka kwa sababu ya maombi. There is a God in heaven, my sister, ambaye hushuka kwa sababu ya maombi. Maandiko inasema waliposikia Peter yuko ndani, they said, let's go to the place of prayer. There is one place that has been abandoned today. Watu wameondokea mahali pa maombi, wameenda mahali pengine. Watu wameondokea mahali pa maombi, wanataka mahali pa receive. Watu wameondokea mahali pa maombi, wanataka mahali ya tuma ndora itapitana kwa hewa na muujiza wako. Watu wameondoka mahali pa maombi, wameenda mahali pa kununua kifagio. Watu wameondoka mahali pa maombi, wakaenda mahali ya kunywa vitu haujui zimetoka wapi. Pendwa, niko hapa nikwambie, if you don't want frustrations in this life, go back to the place of prayer. I say, kama hutaki kuchukia watu, kama hautaki kuishi maisha ya uzito na ugumu, kama hautaki kuishi maisha ya ufungwa, go to the place of prayer. I say go back to the place of prayer. I say go back to the place of prayer. Maandiko inasema the church was earnestly praying. The church was earnestly praying for Peter. Mungu akusaidie leo mpendwa, na kuna mtu naombea. May the spirit of prayer, may the spirit of supplication, may the spirit of intercession descend upon your life. There is a God in heaven, brother, who hears prayer. There is a God in heaven, my sister, who hears prayer. There is a God in heaven ambaye husikia maombi, atatumana kwa ajili yako. Nasema atatumana kwa ajili yako. There is a God in heaven. There is a God in heaven. There is a God in heaven. A God who hears prayer. The Bible said Waliposikia Peter yuko ndani, the church went to pray. The church went to pray. Mama, kwako kukiwaka moto, go to prayer. Go to the place of prayer. Yesu alisema omba utapewa. Go to the place of prayer. Wanafunzi wa Yesu hawakuambia Yesu awafundishe kitu ingine. Walimwambia Jesus, teach us how to pray. My God, I came here to tell you, my brother, kuna maombi inapoombwa malaika wa vita hushuka. Hey, wakati Yesu anaenda kukamatwa, Peter akatoa upanga akakata mtu sikio. Yesu alimgeukia akamuuliza, je, kwani unafikiria Peter ya kwamba sina uwezo wa kuita Mungu mbinguni na anishukishie 12 battalions? 12 battalions are over 700 or so soldiers. Kwani haujui ya kwamba Peter, mimi naweza kuita battalion of thousands from heaven wakuja wanipiganie? Pendwa, sikia sauti ya Bwana. Prayer can release a battalion from heaven. Wewe unasema mimi napigwa, hey, mimi napigwa. Go to the place of prayer. Kuna maombi ambayo huachilia malaika wa moto. Kuna maombi ya Elijah ambaye anapanda mlimani, anauliza, je, kwa nini mkae katika njia panda? Kama bahari ni Mungu na tumwabudu, na kama Jehova ndiye Mungu basi na tumwabudu. Miujiza ikafanyika, moto wa Jehova ukashuka kutoka mbinguni. I came here to tell you, the God who answers by fire is still our God. I say the God who answers by fire is still our God. Wameshindana na wewe, may you call the God who answers by fire. Manabii wa bahari wamesema hata sisi tutatoa dhabihu. I came to tell you, you can call upon the God who answers by fire. Let there be a difference between you and them. I say let there be a difference between you and them. I say let there be a difference between you and them. Kanisa lilienda kuomba. Oh my God, have a few minutes here. I want to show you something. Katika mstari wa 6, maandiko inasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa Petro, yani kuna vile Herode alikuwa amepanga vile Petro atatolewa, ameweka funguo kwa mfuko, akasema hii kifunguo namba 1 ni ya gate number 1, mwenye kwenda kumtoa ili kwamba akuje apigwe mawe, mwenye kwenda kumtoa hii kifunguo aambiwe ndio key number 1, hii ndio ya kufungua lango number 1. Herode ameshika kifunguo ya lango la pili, akasema this key ni kifunguo ya lango la pili. Ameshika kifunguo ya lango la tatu, akasema hii kifunguo nayo ni ya kufungua lango la tatu, ili ufike kule mtoe Peter na mumutoe hapa nje apigwe mawe na afe. Yaani kuna vile Herode amepanga, kuna funguo ambazo Herode amebeba. Hey, my Father, my God, kuna funguo alizoweka kwa mfuko, anasema hizi ndizo zitafungua hii milango. Herode akiwa anakunywa chai, anakula ndina kwake nyumba, anasema funguo ziko hapa, Petro hawezi toka, mimi ndio niko na funguo. My God, Shanta Kayaba. Nani hao waliosema ndio wako na funguo? Nani hao waliosema ndio wako na funguo za maisha yako? Nani hao waliosema ndio wanaweza kuamua ni lini utainuka na ni lini utashuka? Nani hao waliosema ndio wataamua ni lini unaweza kuoa Na ni lini unaweza kuolewa? Nani hao waliweka vifunguo wakasema huyu ni sisi tutasema wakati biashara itafanikiwa na wakati haitafanikiwa. Wameweka vifunguo, wameweka vifunguo, wamesema hata mshahara hatumlipi ili asiweze kuendelea. Wakaweka vifunguo makariba kanta. Wameketi kwenu nyumbani wakanena maneno ya laana, wakasema huyu lazima atatuletea mbuzi 7 ili kwamba tuweze kumfungua. My God in heaven, wamesema sisi ndio tulio na funguo za maisha yake. Ooh, hallelujah to the Lamb of God. Kuna mtu unasikia roho yako imeanza kuchangamka sasa, kwa sababu kuna kitu nilitumwa hapa nikuambie. Nani huyu aliyeshika funguo akasema huyu atapata kazi nikisema? Wacha asome, asome, lakini atapata kazi nikisema. Nani huyu aliyeshika funguo akasema hii biashara itainuka nikisema? Yaani wamefunga maisha yako, wameweka funguo kwa mfuko. Wakasema huyu ataingia kwa hiyo ofisi ile siku nitasema. Na wamekaa pale wakasema lazima atakuja kuniona. Lazima. Kuna watu wanajipanga Christmas, ukiwaona wanaenda nyumbani ungelifikiria ya kwamba ni kusherehekea, wanaenda kusherehekea. Wengine unaona wanafanya shopping, kwa sababu ungefikiria ni shopping ya kupelekea mama yake, ya kupelekea baba yake wakule vizuri. Wengine utawaona wakinunua mbuzi, ungelifikiria ni mbuzi za kwenda kuchinja wakule nyama. Hapana, kuna watu walioambiwa kila mwaka ukianza lazima ukuje nikufungue. Aha, lazima kama unataka vizuri uniletee 1 2 3 4 5 ili kwamba nikufungue kwa ajili ya 2026. Na leo kuna mtu anafanya kazi, yani mshahara wa Novemba, my God, mshahara wa Disemba, hakuna kitu atafanya nayo. Lazima aende mahali akafunguliwe, lazima atafute mbuzi, atafute kuku, anunulie mtu mchafu mahali shopping, aende ampelekee ili kwamba amfungue. Oh my Father, my God. Nimekuja kuzungumzia mtu hapa siku ya leo ya kwamba Herode alishika funguo zilizofungia Peter. Hey, my God. Naona shetani leo akikasirika na mimi. Naona leo ibilisi akikasirika, maana kuna mtu ataujua ukweli na ukweli utakuweka huru ndanda. Ukweli utakuweka huru my brother. Utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Walikaa na funguo zilizofungia Peter, wanakunywa chai, wanakula sapa, wakisema Peter utatoka tukisema. Peter utatoka hapo tukienda kukunyonga. Maandiko inasema kwa maombi iliyokuwa ikiombwa. Woo, haleluya! Kwa maombi iliyokuwa ikiombwa, wakijipanga, wameweka mikakati, askari wamepangwa. Nani atafungua wa kwanza? Jesus. Nani atafungua wa pili? Wamejipanga, wamejipanga. Maandiko inasema maombi ile ilikuwa inaombwa pamoja na funguo zao, and divine intervention, marika yaba, kuingiliwa kwa kiungu pasipo na mkono wa mwanadamu. Peter mahali alikuwa amelala gerezani, malaika aliingilia kwa ile milango waliofunga. Alipitia kwa ile milango waliofunga. Alipitia kwa ile milango waliofunga. Nasema alipitia kwa ile milango waliofunga. In the name of Jesus Christ, Son of the Living God. Ni wapi walisema huwezi nunua shamba? By the divine power of God, malaika alipitia hapo hapo kwenye hiyo malango waliofunga, akamfikia Peter, akamwambia Peter, rise up Peter, inuka Petro, inuka Peter, inuka Peter. Maandiko Malaika akamwambia Peter, rise up Peter. Kuna mtu naambia siku ya leo, Peter rise up, Peter rise up. Hauwezi malizia mwaka hapo vile ambavyo ulimaliza 2024. Rise up Peter, there is a divine intervention. Kuna malaika amekuja, nasema kuna malaika amekuja. Maandiko inasema alimwambia Peter, rise up Peter. Peter alipoinuka, wale wakiwa na funguo zao, mlango wa kwanza wakiwa wameweka funguo, mlango wa pili ukafunguka with its own accord, bila kufunguliwa na funguo. Wameweka funguo zao, lakini milango inafunguka huku yenyewe. Wameweka funguo zao, lakini huku milango inafunguka by itself. Milango inajifungua, milango inajifungua. Wameweka funguo zao, wanangojea Peter, ni sisi tutamtoa, lakini milango huku inafunguka yenyewe. Mimi nataka nikutangazie ndanda, my brother, ati ni nani huyo aliyesema hauwezi inuka mpaka umkope pesa yake? Rakayaba. Nani huyo alisema lazima kwanza ukampigie magoti ili kwamba maisha ibadilike? Milango ilifunguka yenyewe, wakiwa wanangojea Peter haende akawapembeleze, hawaambie tafadhali msiniue, huku milango inafunguka yenyewe, wakiwa wanangojea Peter haende akawapigie magoti akiwapembeleza, please spare my life. Milango huku inajifungua, milango huku inajifungua. Kuna mtu nasema milango inajifungua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Eti ni nani huyo alisema kama sio pesa yake huwezi kusonga mbele? Milango inajifungua. Nataka utangaze milango inajifungua. Maandiko inasema milango ilijifungua at their own accord. Nguvu za Mungu. Wakiwa na funguo kwa sitting room. Herode akiwa na funguo kwa bedroom. Huku milango inajifungua, huku milango inajifungua. Hey, lazima akuje tuongee vizuri, huku milango inajifungua. Woo, haleluya! Milango inajifungua mchungaji. Hati nani walisema akitoka kanisa yako utafunga? Nani? Milango inajifungua. Woo, haleluya! I enjoy preaching the gospel kwa sababu kuna watu wakisema pastor, kuinuka lazima tuhusike. My friend, milango ujifungua. Hey, hatutaenda kuimba your praise, lazima pastor akuje atutafute. My brother, milango itajifungua. Watakuja wasiotaka kupembelezwa, wanashuka wasiotaka kuulizwa, wako na haja ya kutumikia Mungu. Oh, tusipokuwa hapo, unajua hawezi kuendelea. Nisikie, kuna divine power ambazo hufungua milango. Watu wakiwa wamekaa hapo wakisema, you know, hey, you know, ni sisi tutaamua, ni sisi tutaamua. Kumbe huku kwingine milango inajifungua yenyewe by divine intervention. I pray for somebody today. May there be a divine intervention. My brother, my sister, if you want to see the hand of God at work, the invisible hand of God, the powerful hand of God, if you want to see the mighty hand of God upon your life, get into the place of prayer. Get in the secret place of prayer. Ingia mahali pa maombi, utaona nguvu ambazo haujawahi kuona tena. Utaona nguvu ambazo haujaona tena. Maandiko inasema the prayer of a righteous man availeth much. It produces divine power. Huwezi tembea kwa uoga ukiwa mtu wa maombi. Hauwezi tembea kwa kushindwa ukiwa katika mahali pa maombi. Kama kuna kitu shetani huchukia ni kuona watu wakiomba. Watu wanaweza fanya vituko zote, wafanye sarakasi zote, Watu hata wanaweza kwenda kanisani, shetani hana shida na hiyo. Hey, hana shida na hiyo. Shida yake ni kuona watu wakiomba. The place of prayer is the place of release of divine power. Prayer is a catalyst of divine power, the release of godly power. Mdanda yangu, ukitaka kuona Mungu, ukitaka kuona vitu zikifanyika, siku moja Abrahamu, mfalme wa Sodom, anakuja anamwambia Abrahamu, Abraham, ukweli nimeona we ni shujaa wa vita. Sasa nimekuja na mali nikubariki nayo, nimekuja na vitu nikupatie. Ibrahimu akamwambia, sitaki chochote kutoka kwako, usije ukawahi kusema ya kwamba ni wewe ulitajirisha Ibrahimu. My God, Ibrahimu anamwambia, I will get rich by divine enablement. I will get rich by divine wisdom. I will get rich by divine power. Kuna Mungu awezaye kunisaidia. Pendwa, nataka nimalizie nikikuambia adhuhuri ya leo, maombi huachilia nguvu za Mungu. Maombi huachilia malaika. Maombi huachilia divine interventions in your life. I pray for you today. May you receive the spirit of prayer. Pendwa, kama unaombanga dakika 2, ongeza ziende 3, ongeza ziende 5, ongeza liwe lisaa, ongeza iwe masaa 2. Maombi huachilia nguvu za kiungu. Nehemia alijua hii siri aliporudi kujenga ukuta wa Yerusalemu. Maandiko inasema he prayed and he fasted and waited upon God. Mungu akamsaidia kiasi kwamba in chapter 6 hata maadui akina Sanbalat na Tobia walikuja wakashuhudia ya kwamba hapa kumekuwa na mkono wa Mungu ukifanya kazi. Waisraeli waliteseka Misri mpaka wakajua kuita Mungu. Maandiko inasema Mungu aliposhuka kwa Musa alimwambia, nimesikia kilio cha watoto wangu walio Misri. Pendwa, akamwambia Musa, nimekuja nikutume ili kwamba ukawatoe kule. I pray for you today. Get into the place of prayer. Nothing can replace prayer in your life. Nothing can replace prayer in the life of a believer. I want to tell you for sure, nothing can replace prayer. Uzuri ni kwamba hauhitaji mtu yeyote ndio uombe. Hauhitaji a congregation ndio uombe. Sikia, hauhitaji pastor ndio uombe. You can pray in your bedroom. You can pray in your kitchen. You can pray when you are walking around. You can pray in your office. You can pray anywhere. Maombi huachilia nguvu za kiungu zinaingilia maisha yako. May God bless you. I pray for you today. May you receive the spirit of supplication, the spirit of prayer. Let the prayer become a lifestyle. Let the prayer become part and a parcel of you. Your life will never be the same again.